Katika mkutano huu wa leo tutajadili kwa pamoja fursa na mapendekezo yatakayowezesha sekta binafsi kushiriki katika uwezeshaji kwenye sekta ya utalii. Sekta ya utalii imeendelea kuimarika baada ya athari za janga la Uviko 19, ambapo tumeendelea kushuhudia idadi ya watalii kwa mwaka 2022 ikiongezeka. Hadi sasa tunapata watalii takriban 1,200,000 katika kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2022, ikilinganishwa na watalii almost 800,000 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Kwa hiyo takwimu zetu zinaongezeka baada ya Uviko. Watalii wanazidi kuja na sasa hivi duniani tumeshajua jinsi gani ya kuishi na kukabiliana na masuala haya ya Uviko. Kwa hiyo 2021 tulikuwa almost 800,000, sasa hivi tuko almost milioni 1.2, sawa na ongezeko la asilimia 60. Ongezeko hilo la watalii limetokana na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali zikiwemo kukuza, kuendeleza na kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii kwa kutumia nyanja mbalimbali ikiwemo programu yetu muhimu ya Tanzania The Royal Tour. Sasa hivi tumeanza kuboresha miundombinu. Tunamshukuru sana rais wetu kupitia mradi wa Uviko, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa almost bilioni 90.2. Mlima Kilimanjaro tumeboresha maeneo ya helipad, tumenunua vifaa, mitambo mbalimbali katika hifadhi zetu ambazo mitambo hiyo itasaidia mvua ikinyesha nini kukarabati barabara ziwe zinapitika, kufikika, mitambo ya kuchimbia maji. Kwa hiyo tunazidi kusonga mbele chini ya uongozi shupavu imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika haya yote tumeshuhudia yakitendeka.
Sekta ya utalii tunatambua kwamba utalii ni sekta mtambuka na yenye wadau wengi. Kwa hiyo jukwaa kama hili la MPPD ni forum nzuri ambapo wote kwa pamoja upande wa sekta ya umma na binafsi tunapata kukaa na kujadili masuala mbalimbali ya kimkakati katika kuhakikisha sekta ya utalii inaongeza mchango wake kwa pato la taifa, lakini vile vile inaendelea kukua zaidi kwa maslahi pia ya wananchi wetu na swala zima la uhifadhi wa maliasili na malikale ambapo ndio msingi mkuu wa shughuli za utalii.
Ni fursa nzuri na ni wakati mzuri sasa wa kueleza yale mambo ambayo tunaona kwamba yataboresha zaidi kufanya hii industry ya utalii iwe bora zaidi kuliko ilivyokuwa.